Kuna madamu moja kutoka hapa Kaloleni jana ametaja kuhusu mambo ya Ndumia, kitu ambayo ilikasirisha watu wote kwa groups ni kusema ya kwamba zile mbuzi zilipelekwa kwa Gachagua kusema pole, ati hizo ni za kwenda kuhongana huko, akuje afanye nini? Ati akuje, ati aende akuje apewe kiti hapa ya free. Hakuna kiti ya free kwa siasa. Hakuna mwenye anaweza kuja kuendosiwa kitu ya free. Lazima ukuje uende ground na lazima ukuje upige kura ndio watu waweze kukufanya nini? Usiingilie culture. Hiyo ni culture wa Kikuyu. Na alikuwa ameenda ndio aende kupata baraka kutoka kwa party leader wake. Sasa wacha nikwambie, kila mtu iko na culture yake. Wajaluo wako na culture, Waluhya wako na culture. Na I think Waluhya wanaendaga sijui wanaendaga na ng'ombe ama ni kuku, hatuelewi. Sasa juu watu nataka kuuliza question. Watu walienda siku ile baba alikufa, walienda walipeleka ng'ombe, walipeleka samaki, si tuliziona huko. Kwani watu walienda kuhongana kwa Ida? Kwa Ida ati ndio wakuja wapate viti za ODM. Tunataka kusema ifike mwisho kwa wanasiasa, na tunataka kusema na nataka kuwakumbusha hii kiti ya Nakuru Town East ni wakili. Hii kiti na tubahatishi ni wakili. Sasa mimi nataka kusema hivi, wapige kelele, wapande juu, warudi chini, tunapewa akili.